Vyombo vingi ambavyo mimi navijua kwenye muziki viko vingi sana. Ukiwa stejini unaimba, unapenda wakupigie live au unapenda kupiga background ile back vocal? Kipi ambacho unakipenda wewe na vifaa vile vyote, au simame stejini pale, yani upewe tu wa play ngoma uimbe? Kipi ambacho kinakupa raha ukiwa unaimba?
Okay. Ninaweza nikasema ni vyote, lakini ambacho kinanipa raha zaidi ni mziki wa live, yani ukiwa pale na
Ukiwa na vyombo vyote pale. Yeah.
Okay.
napenda ya.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa tunaonaga kwenye muziki. Mi napenda kutolea mfano kwa sababu wote ni muziki na muziki yote sasa hivi imeenda kibiashara pia.
Yep.
Sawa. Naamini hata yeye pia wewe muziki wako pia inawezekana tukawa tunafanya kibiashara na kumtumikia Mungu pia. Kumekuwa na changamoto sana ya nyimbo za wasanii wa gospel kuweza kufanya vizuri. Nimeangalia wimbo wako mpya hapo na siku 11 una watazamaji 51,000. Nini siri ya mafanikio ndani ya siku 11 watazamaji 51,000 YouTube?
Okay. Siri ya mafanikio naweza nikaisema, lakini pia nisiiseme.
Si tunamtumikia Mungu, kwa hiyo inabidi pia wengine tuwape madini.
Lakini yes. Okay, mimi kwa ninavyoona ni Mungu tu na the way watu walivyonipokea, kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kuachia chochote. Hata ukiangalia YouTube pale kuna nyimbo ni muda mrefu nilikaa kimya. So maybe ni mapokeo mazuri kutoka kwa watu, wamenipokea vizuri na ninawashukuru sana sana, sikutegemea kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Wimbo wa Nawe ni wimbo ambao tukiachana na kuwatia moyo tu watu wengine, mimi binafsi ni wimbo ambao unanitia moyo na nguvu ya kuendelea mbele. Na ni wimbo ambao kwa yoyote ambaye amepitia katika mazingira magumu au yupo katika mazingira magumu, inampa ujasiri wa kuendelea mbele na kwamba Mungu atafanya kitu kwa wakati wowote. Kwa ni wimbo ambao unamtia moyo mtu wa kusonga mbele na kuendelea kumtegemea Mungu ya kwamba mi nataka kufanana na wewe, niishi katika wewe, niaishi mapenzi yako.
Okay. Aha. Super umeelewa, unamtegemeaga Mungu blaza?
Yeah, kwa kila kitu by the way. Kwa kila kitu yani, bila Mungu hamna.
Okay.
Yani bila Mungu nothing.
Bila Mungu sisi si kitu.
Kwambia. Sisi sio kitu.
Sisi wote hatuwezi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kila mmoja kwa imani yake, lakini tunakwambia bila Mungu nothing.
Kutoka Mbeya, ni mwanamuziki gani wa gospel kutoka Mbeya ambaye wewe ukimuona unaona yes, ni anakuja vizuri?
Okay. Ambaye yuko hapa hapa.
Yeah, ambaye yuko hapa hapa bado.
Konki leo.
Oh my God. Wa kike wa kiume?
Yeyote. Itakuwa vizuri ukitaja wawili, ukitaja wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Oh, Mungu wangu. Yeah. Kuna huyu anaitwa Ima Mwaipopo.
Okay.
Anakuja vizuri. Wapo wengi tu wanakuja vizuri. Yaani saa hizi watu wameanza kufanya vizuri na
Okay, sawa sawa.
yes.
Kuna uandishi. Wasanii, asilimia kubwa ya baadhi ya wasanii wanakuwa sio mafundi kwenye uandishi wa muziki. Sasa tutoke kwenye gospel, tuje kwenye hao ambao wanafanya muziki wa kidunia tunasema. Hivi eti ni dhambi kwa msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kukuandikia wewe ngoma ya gospel? Kuna tatizo hapo?
Kuniandikia. Okay. Yeah, sio tatizo, lakini kwa sisi kama Wakristo au watu tuliookoka tulivyoaminishwa na the way mapokeo yalivyo na utaratibu ulivyo, ili uweze kupata wimbo kuna namna lazima uwe katika hali ya maombi au uwe ni mtu ambaye umetulia unapata wimbo kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Lakini hata mtu mwingine akikuandikia, mimi naona haina shida.
Uko tayari kupewa featuring labda leo kwenye ngoma yake yoyote ile? Unaweza uka accept?
Kwa sababu mimi ni mwimbaji wa gospel na maelekezo yote napewa na Roho Mtakatifu na Mungu.
Yeah. Yeah.
Mimi namsikiliza Roho Mtakatifu. Akisema fanya, nitafanya. Akisema hapana, sitofanya.
Okay.
Yes, naongozwa na Roho Mtakatifu.
Brother leo. Aha.
Leo kimeumana.
Leo kimeumana. Leo kisikia kimeumana ndo leo. So ukipata yani kuna hali fulani hivi nishai kukaa na nikapiga story na waimbaji mara kadhaa wa gospel.
Yes.
Ukisikiliza kwa umakini anakwambia kuna hali ambayo inamsukuma yeye mwenyewe kufanya. Akitaka kufanya anafanya, lakini kama hali fulani haiko sawa hafanyi. Kwa hiyo nafikiri hii ndo nguvu ambayo inakuwa inatoka kwenye roho ya kwako mwenyewe binafsi kwamba
Yes.
Ya, yani sio hali.
nataka nifanye sasa.
Kuna ambao wanaongozwa na hali, kuna ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, ya kuna ambao wanaongozwa yani maybe na akili zao na fahamu zao wenyewe, mwingine anaongozwa na mtu mwingine.
Yeah.
Kila mtu ana namna yake ya kufanya vitu.
Okay. Kwa hiyo ukitaka kutunga ngoma, Roho Mtakatifu.
Ya.
Akuongoze kwanza.
Na kuna mazingira fulani unakuwa unapitia, unajikuta tu unaandika, yani unatiririka.
Hivi hiyo hali uipendi?
Naipenda sana.
Ni hali ngumu sometimes unakutana nazo kwamba unapenda matatizo, unapenda stress, labda matatizo, unajikuta unaanza kuandika, unapenda.
Ngoja. Yeah.
Tunapitia kwenye vipindi tofauti tofauti vya kimaisha.
Okay.
Kwa hiyo sometime kupitia hali ngumu kwa binadamu ambao unaishi upo hai ni kitu cha kawaida.
Okay.
Lakini pia kwenye hivyo vipindi huwaga tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo inawezekana pale ambapo mimi ninajifunza.